Aha, next. Tembea huku containers kwa Kadosi uchape sorts. Siwezi kuja kwa Kadosi kama hakuna JD. Ulisomea Kidhumba? Yes. Kuja kwa ninunue JD. Si ununue ukiwa hapo. Msinitajie majina hapa kijinga kijinga hapa. Kwani na adabu. Si unisaidie nipate kazi. Hata mimi mwenyewe natafuta kazi. How are you though? Mko poa? Mimi nimesema tu nije niwatembelee. Sijawahi kuona ukismile, meno yangu ni mbaya. So nimesema nije niwasalimie. It has been a long time and I missed you guys. So ni how much kuja tu inbox. Hi Princess D. Nimewamiss sana. Nimewamiss sana. Nimewamiss sana. Na mimi nasikia kuna watu wachani na story ya Kawira. Nimewaambia kuna watu wa kubishana nao na kuna watu wa kuzimwa. We have many cheerers around. So listen. How is Kate doing? She's asleep. Walai na kungoja sana. Hi, nilikutext inbox huja reply. Tuna Kipairo Sambu ama today we will know. Today we will know. Tonight we're gonna know about it. Yes. Form ya Sunday ni gani? Sunday ni kumoto. Sunday ni kumoto. Thank you for gifting me roses. Thank you so much for the roses. Shoots. Nasra, kuna kitu moja nataka madaktari hapa wanisikilize na wagonjwa wanisikilize. When you are addicted to something we call tramadol, ukikuwa addicted na tramadol inakuanga na withdrawal symptoms. Some of the withdrawal symptoms is unakuwa weak na unakuwa forgetful, unakuwa dizzy na unakuwa kama tu kizuzu. So one of the things that Nasra have been using is tramadol. Na mkitaka kujua ni ukweli, mleteni kwa hii live stream. I have done something and my background check na nikajua anatumia tramadol sana. But I can tell you an honest opinion, this girl Nasra is not sick, is not a patient, a cancer patient. That is it. Kate ameamka eh? Nyaka hapa. Endururu. Dhayo dhayo. What's that? Tramadol is one of the, not morphine. Nimesema tramadol. Tramadol is one of the strongest painkillers. Na ukidunga kwa mshipa, kwanza nyi wanawake mnataka kudungwa tramadol kwa mshipa for long. You guys, tramadol is just a sister to heroin. Okay? That is something you should know. Ninakwambia hivyo because hapa kwetu ndani tunakuwaga na chemist. Sawa? Hapa kwetu naweza kukupeleka kwa chemist. Hapa ndani tunakuwa na chemist. Na kuna mtu pia kwa nyumba anapenda sana kutumia tramadol akisikia ka uchungu kadogo. So I'm being real to you. You understand? Ni hani msi quick recovery to her. So I'm telling you, when you're used to tramadol, you'll die. Itakuziba kifua ukufe at one point because utakuwa addict. Ukikuwa addict utakosa madawa nini za pesa ya kukuwa unadungwa hiyo shindano. So wewe ni doctor? No, mimi si doctor. Mimi hata sijafika form 2. I'm telling you. Na sasa I'm telling you something. Saa hii Nasra atakosa pesa ya kutimiza haja zake za mwili. Unasikia? Sasa ile haja yake ya mwili ni kupata amedungwa ile tramadol. Kama hajadungwa sasa ndiye anakuja akiwa ame nini amelegea huku. I swear before God and I naweza inua Biblia. Leukemia, huyo msichana angekuwa amefanya vitu. Zile vitu unaona sana na Nasra anatokea nazo live stream akiwa weak, anatokwa na jasho, anakuwa hivyo vile mnamuona, is the withdrawal symptoms of tramadol. Go do research.
Is the withdrawal symptoms of tramadol. Kuna dawa ingine yenye ninajua lazima anakuwa anaitumia because mimi naitumianga some of the times, nataka inakuwa kama antidepressant. Yes, yako macho yako kuja macho imefuraha. Kwa nini? You are sleepy. You just woke up. Ingia hapo kwa chemist, chukua nini? Chukua dawa. So, listen. So, kuna amitriptyline. Amitriptyline, ukitumia amitriptyline, the first thing it does to you, inakupatia dizziness. Alafu inakukausha lips. Inakukausha lips. Unakausha lips sana. Sawa? Ikikausha lips, inakuwa kwa ulimi yako inakuwa tena mzito. Sasa huyu msichana anatumia hizo dawa. Kuna hizo dawa kama hizo kama phenobarbital, amitriptyline, Zote zile za Cosmos, eh? You understand? So that, hizo ndio wanga zina act hivyo. Ni antidepressant. But if you use it, niko nayo hata hapa kwa nyumba naweza waonesha. Ukiitumia sana, my friend, akili yako itakuwa kama dwazi. Yeah, this is about Nasra. This about Nasra that she uses tramadol. Tramadol has withdrawal symptoms, and some of the withdrawal symptoms wanasema niwaoneshe. Hebu niletee amitriptyline hapo. Niletee amitriptyline. Waone. Unaona kama naweza joke? Kuna chemist unakataa. So there is something else that Nasra has been doing akiwa huko Gulf. This is it. This is amitriptyline. This one. Sawa. So somebody is saying I got another message from a whistleblower. I am telling you the messages that tuko nazo inbox za Nasra ni 800. Okay, ya tupandishe huyu, tutengeneze guest.
Peter, bring me up next to you.
You better. Na nilikwambia kuja Nairobi ukakataa kuja. Sasa ningedu.
Oh, thank you.
Hi my brother.
Hey, Peter, niaje, niaje Buddha. Thanks a lot.
Niko fit.
I tell you what, this is quite sad. So, Nasra came to my podcast the other day. And then I received a message from somebody, and can I share it here?
Yes.
It's quite disturbing. Okay.
It's okay.
And the reason I'm doing this, guys, is not set to kumwanika Nasra, but just to show her that we are interested and we just want to know the truth. Okay. So let me just bring that message here, and
Entururu, nasikia watu wanasema Peter Kioi ndiye hataki Nasra asaidike. Mgonjwa peke yake mwenye hana makaratasi, namsaidiaje?
No, I can't. No, haiwezi ika vizuri. Anyway, basically, this person was telling me, haionekani vizuri Peter. Just give me a second. Let me check.
You can read. Nakula githeri ya minji. Bila hiyo si Brufen. Hii ni amitriptyline. Yeah. Welcome es mama yangu. Niko moto sasa. Wapi nyama? Ndio hii. Ndio hii nyama imejaa kwa mwili.
I'm gonna read it. So I'll just read it, okay? I cannot say it there. And guys, listen.
No.
I told guys, right?
Just read the message.
Okay. So this person says, "Hello Mtandao, hide my identity, please. I'm a friend to some medics at KU. I was there last month.
They work with leukemia patients. And I asked about Nasra, and I showed them her picture, and I posted, and I showed them her picture, and also showed them some of her videos that Nasra posts online. They checked the patient's history. There's no one like, there's nothing like that. She's not on the record. And if she had leukemia, they will be on our records. Okay? So, friend, listen. Again, sikuanika Nasra, but just to show you guys that sometimes these kind of people, they make others not get help. You know, and I told Nasra this the other day, so she don't reply to me. So it is a sad situation, really, isn't it? Tena kaguka we tulieni. Tena kaguka. We nichambia sema niachane nao. Can you hear me, Peter?
Yeah, I can hear you. Welcome, Meru Pretty. I can tell you, I can confirm to you that Nasra is not a cancer patient. That one I can confirm because of some of the things that I have got inbox and from the friends, even from the family. I would wish to tell you that we don't need to lie anymore. We just need the truth. Another thing is that a close friend of her have told me about tramadol that she has been using. And apart from that, and a medic just confirmed today that if you use tramadol too much, if you use tramadol a lot, and especially kama inakuwa injected into the veins, ujue iko na kitu inaitwa withdrawal symptoms, and this is what Nasra portrays. Kitu ingine, Nasra has no medical record. Yeye Kenya ako nayo ni ya kuhamishwa kutoka ughaibuni kukuja Kenya, na kitu ingine ako nayo ni kuonesha biopsy, kitu ingine ako nayo ni kuonesha test ambayo anafaa kufanya, lakini hakuna hata moja imefanywa. And then the worst part of this story is when tulichanga pesa, Baba Talisha alimchangia 450,000 na instead of going to hospital as a vile ilikuwa inatarajiwa, alienda akanunua gari, akanunulia boyfriend gari. So kama tulikuwa tunachanga pesa ya gari, that one is quite sad and it is absurd at the same time. So I think yeah, it is time for Nasra to come out clean and just to understand that wewe na wewe nunua phone holder. Wacha nikwambie, wacheni niwaambie ukweli. Simu yangu imevunjwa, stand ikavunjwa, phone holder ikavunjwa, nimebaki na kitu hakuna. Kwa hivyo mtanibea me with that, mnisamehe, kila kitu ilivunjika. Na mtu alivunja stand recently anaitwa Kate Peters.
Peter Kioi, wale wanasema kwamba sifa kama wanauza sura yangu, wasiposikiza. Kama mnataka kuipatia sura nipatieni, ama mkajidinye, tulieni manze. Acheni ufala.
So guys, eh?
Guys, listen, yes, I'm not okay. Okay? So mnichangeni basi, if you're so concerned wase hapo chini, I'm fed up. Kama you don't like this, I'm not well friends. So munisaidie basi. Tafadhali munichangie. Okay? So we're here for Nasra. And actually, listen, we support Nasra. And I told Nasra, if she comes out clean, even your gari alinyang'anywa, you know, we'll be able to get that car back after she comes out clean. You know? And yeah, so anyway, I don't know what you're going to do, Peter, but now we know the story. This is not, it's not clean as we thought. I know that now. And I told Nasra I'm happy to help. Akikam tu wazi tu yani. Tutamsaidia.
So I first want to see if Meru Pretty is here. I feel sad for her because she has been one of the people that have been too much contributing. Watu wengine tu wako hapa pia. So I feel sad for you in that situation. At the same time, Nasra, types of leukemia. So Meru Pretty, I want also to remind you guys that Meru Pretty still stands to be the queen of MVP. Yeah, and she's the biggest and the biggest supporter of MVP, so she holds a very big share in this team. Number two, Mtandao Varsity, I will tell you something. You have brought hajawahi tolea Nasra. Oh, hujawahi tolea Nasra? Thank you so much. Nilikuwa nasikia kama ni wewe ndio umetajwa mahali. But anyway, Mtandao Podcast umehost Nasra mara mbili tatu ukituambia hapa it's about her story, her story. Lakini nakuuliza, because it is her story now, tell us about how Kenyans money can be retrieved from such.
Listen, Peter Kioi, okay? When it comes to why she bought the car, I can understand why. I really can. And this is why. This is somebody that is not well, okay? She's desperate. Then she got this person that showed her love. And this person believed in the thing that she bought. She bought that thing. So personally for me, I can see why they're going for the car, okay, so that they can have something for economic empowerment. There is a reason there, okay? And I still do not, I still think she's not well. Honestly, I'm still there. I still believe that she's not well, okay? But what she's suffering from is what we don't know. Mary Pretty, hello. So yeah, for me personally, mimi, yesterday gari, I can't understand why they wanted to purchase a car for economic empowerment. Love went sour, okay? This guy, for some reason, called her. Yeah, you cannot hear me?
We can hear you.
Yeah, right. So Peter, that's where I stand at, okay? But when it comes to what she's suffering from, it's not what she's saying. And I cannot fathom, I cannot understand why she's using those words if she's not been diagnosed. That is the sad part. You know, guys, you cannot fake ailment. Ailment is something that usijitakie tu yani tu. And on that podcast, when we were about to finish, Miss Kara came up. And you guys, you heard what Miss Kara said. It's a sad story. So, Nasra, if you can hear me, please, if you can hear me, please come forward. Those people that supported you, okay, are human beings like you. We all make errors, okay? We've done worse things. Just come forward and come clean, and we shall help you. We cannot retrieve. Hiyo si pesa hatuwezi retrieve, Peter. Hiyo ni noma tu yani tu. Unless we get the car from the ex-boyfriend. But for me, I can see the reason why. And also, last thing, let me just finish this. When there's an ailment in a family, there's no logic. People are confused, people are tired, and also if poverty is involved as well, it makes things so complicated. And we can see, obviously, Nasra is a breadwinner in a family. Hawako poa sana tu. So yeah, I've got that little sympathy on her. Kusema kweli. Awe achina filter yangu ase achina mimi ndo kanyaga tulieni. Tulieni achina filter yangu. Anyway, Mary Pretty, great to see you here.
Hi MVP, hi Peter. Hey mtandao. Good morning. Well,
Umesikia story tu.
yeah, I've never followed Nasra's story. Hmm?
Ken Emma will be following your advice from today. So, this is it. Juzi tulimleta hapa kwa podcast na nikamwambia wacha tukulete Nairobi. Kazi yako ni utupatie mwili yako ikiwa imevaa nguo. Tukubebe tukulete Nairobi vizuri, tukukalishe vizuri, tukupeleke hiyo KU vizuri, upatiwe results zako zenye ulipimwa vizuri na huyo daktari. Alafu tutajua vile kutaenda. Mnajua vile aliniambia, it depends on how I will wake up in the morning. Nikamwambia tena, Nasra, come please, kuja tukupeleke hospitali, halafu tukikupeleka ufanyiwe matibabu yote, hautalipa hata ndururu. In fact tutakupatia mpaka pocket money. Akaniambia inategemea, it depends. Ah, nitajitolea. Unasikia kitu? Ushaisikia mtu amekwambia nitajitolea na niye mgonjwa, nitajitolea nione kama nitakuja. Hey. Nikamwambia hata kama ni gari yako tutakuwekea mafuta. Akasema I will sacrifice. So I thought mimi saa hii nikiwa mgonjwa hauwezi kuja kuniambia nitakupatia msaada alafu niambie Alafu nikwambie, wacha nione kama nitajisacrifice. Nitaamka saa hizo hizo. For real, watu wamechoka kubebwa ujinga. Na wacha nikwambie, you guys cannot come here and again guilt trip us on the same. Hakuna kutu guilt trip tena. Hakuna.
No, but Peter, are you doubting that she's not well?
Hakuna.
Peter, can we maybe, sijui kama niko na echo. Good morning everyone. Ama to focus, mimi kwangu sitaki kusema mtu sio mgonjwa, but wale watu wanajua, wale nurses hapa, wale madaktari hapa, wale healthcare workers, mtu yoyote unajua, tunajua kweli leukemia is not a effing joke. You understand? Hii si ugonjwa unaenda ukicheza cheza nayo. Na hii ugonjwa kwanza, mimi nilishangaa sana, na sitaki kusema mtu hiyo kitu ya mtu kudanganya na ugonjwa huwa ina nini. Kwanza ukiwa na hii ugonjwa unakuanga uko na implanted catheter. Huwezi hizo dawa unapeangwa za chemo na nini, huwezi kuwa unapewa kwa kwako regular peripheral catheter. Unaona? Huwezi kuwa unapewa kwa peripheral catheter kwa sababu cancer hiyo treatment ina ban, yani unawekangwa kama port hivi ama hizo port kwa sababu it's a long term treatment ama una, like hiyo msichana hata angekuwa anaamka kwanza kwa sababu hiyo leukemia ina affectingi bone marrow na bone marrow ndio ina fight immunity yako. Huwezi kuwa unazurura huku ukitembea, immunity yako inakuanga hata ukishikwa na kahoma hivi unaenda hospitali ya chemoport. Kwa hivyo hapo nimekataa vile ana behave. Another thing Peter, than tukae tukiongelea juu ya huyu msichana, kuna mwingine ako na kansa ya ukweli,
Yeah,
situmpatie fighting chance, situmpatie Miss Kara a fighting chance.
yeah,
Huyu sasa tuseme tufanye akuje tumfanyie mega mchango, tushikane mikono, we give her a fighting chance, na tukifanya hivyo I think whatever happened, roho zetu zitasikia vizuri than huyu kukaa tukikaa na huyu anasema amepewa morphine, amepewa tramadol.
yeah.
Mi hata sijui, mi by the way hapa tramadol sijaona tramadol ya IV. Mi hufikiria tramadol ni pill, morphine ndio unaweza pata IV. Kwa hivyo mimi ningesemaje, than tukae tuki waste time tukiongelea mtu ambaye anatuzungusha hivi until yeye mwenyewe atuletee results zake. Wacha ati paracetamol. Paracetamol si ni Panadol. Wacha tupatie Miss Kara a fighting chance.
Para tramadol ya IV iko, lakini hata unaona the system, unaona
Hapa America no, tramadol Kenya maybe kunayo. Mimi hapa US sijawahi ona tramadol ya IV.
Meru Pretty, madaktari ambayo wako hapa, madaktari ni vile mlikubali tubebe ujinga. Nimekuja kujua kansa, kumbe mtu apatiwi kwanza ya morphine ati ndio tramadol ati ndio PCM, iko na sequence. Kuna dawa inaanza huyu fala na yeye kunipigia simu kila saa.
No, watu mle hapa kama nini Kenya, kama mimi sijawahi ona tramadol, nasema kama iko, mi nimeona morphine, nimeona fentanyl, nimeona tramadol. Mi naonanga ikiwa ikikuja 50 milligrams 100, you know hiyo.
Yeah, and also it cannot be administered at the chemist. You know, there are some that can only be administered at the hospital. So well, I said, what's it? Leave my what's it to me?
Yeah, ukiwa na gas ni tramadol gani? Hebu nione. Yeah, no, morphine kwa cancer patient, by the way, morphine na nini hii ingine na morphine was strong sana.
Niko live.
Cancer inaweza kuwa na a lot of pain especially when it deals with bone, lakini mi sijawahi ona hiyo anasema na paracetamol alipewa IV. Anyway, kama alipewa hivyo it's okay. My thing is hii story hainibambi mi kwangu naona wacha tu concentrate na Miss Kara.
No,
What do you think?
yeah, I agree with that. I agree with that. And yeah, let's move on. But me and myself, I cannot even mention the word C. In my family, we don't talk about that word because we know we've seen the challenges that it has. So, Nasra, if you're here, listen to us, please. Okay, come and apologize if you've not been diagnosed with that. Okay, and stop joking with it. Okay, health is a precious thing. You know, health is something you cannot buy. So don't joke with it. Guys, listen.
When Miss Kara, when I was finishing the podcast that day with Nasra, Miss Kara came up and Miss Kara told me this, and it broke my heart. Miss Kara told me, "Mtandao, I've only been given a few days to live." That broke my heart. Guys, if you don't know Miss Kara's story, okay, you go to TikTok just like Miss Kara, you will see who we're talking about. So Nasra again, please.
So, I want to make an official statement on that Nasra story. Guys, Nasra approached me long ago. Whatever we have done up to that moment, mimi kama Peter Kioi, sio mimi sikuongelelei wewe, mimi kama Peter Kioi nimenawa mikono, sitaki story yake tena na nisiletewe tena kwa live stream yangu story yake. Hata aenda achangishe milioni 10 mahali ataenda, sitaimfuatilia tena. Nimeweka hiyo chini. Now we are picking up a genuine story of Miss Kara, and that's what we are going to focus on.
Yes.
Thank you.
Yeah, there you go. I joined the suit as well, and I will stop talking about it. But remember, guys, when you lie, you are spoiling for other people.
For other people. I think we should consider.
Okay?
And guys, thank you for wale wako comment section mune nini correct. Unajua mimi lazima niende niangalie. Yes, tramadol iko available IV form in other countries. In the US haiko. So nikisema is not kama country yako it's available, it's good. Lakini kule I've practiced since nikuja hapa nikaenda shule sijawahi iona. That's all nilikuwa nasema. But yes. Lakini yes, wacheni tufanye huyu Kara. Sijui Kara mi hiyo ni kwa roho yangu inaniambia we have to act fast. We give her a fighting chance
Good.
and we'll move from there.
Yeah, that's
So Peter, you yeah.
So guys, because today we were, thank you Destiny James for coming today, because I was just like, why a lot of calls, man? Stop calling me too much. Fuck.
Peter Kioi, pokea simu.
So because today hatukuwa tunafanya, leo hatukuwa tunafanya mchango, I will give this to Meru Pretty. And once again, I want to congratulate her. The last minute, the last time, she really had less than 500 people and did the best.
Thank you.
So this time round, I promise that I will be there because hakuna kitu kingine itakuwa inanichelewesha pale kutokuwa pale. Na siku ambayo itakuwa inafanyika mchango Miss Kara, tutaweka kila kitu kando including the court, court tutaiweka siku ingine.
Yeah.
Mpange siku ambayo mtasema this is a mega day for Miss Kara so that all TikTokers can come there and we just do it once and for all.
Well, yeah,
Thank you, Peter.
that's true. There you go. And well, she's coming to my podcast on Monday, 4 p.m. Sio Mchango, Miss Kara is coming to my podcast on Monday just to share a story with us. So those will be available, guys, on Monday at 4 p.m. Kenyan time. Miss Kara will be coming to my podcast. Guys, pray for Miss Kara. She needs our help. And anyone else who has got a health struggle, let's
So is Miss Kara here? Kangekuwa hapa, she come up. Is that okay, Peter, to give us just a little and then we can plan what day works best?
Yeah.
Ndio.
The moderators are here. They can just do that work very quick. And again, we have a series of people who really need a lot of help right now.
Yes.
Hata kama kwa MC Chris sawa tu atakuja tu. Kuna msichana mwingine anaitwa God.